Manake juzi nilikuwa nimeenda kutembeza nguo zangu huko Miharati. Sasa nikiwa huko Miharati nikashikwa na polisi. Polisi walikuwa wanatafuta mavijana. So nikashikwa sababu ya kuloiter.
Wewe unatoka wapi bana?
Si watu kama wao ndio tunatafuta sasa.
Hapana, nilikwambia hivi watu, unatoka wapi bana? Unatoka wapi?
Umetoka wapi?
Hata huwezi kuongea, ukiona afande unatoa kofia, unasikia?
Toa hiyo ukiongea na afisa.
Kucha hapa.
Umetoka wapi?
Kucha hapa. Unashika nani? Hapana, shika mimi bana, unasikia?
Shika yeye huko tumpeleke.
Vita hii bure kabisa. Unaangalia nani? Unaangalia serikali? Kucha hapa. Unakaa chini haraka haraka, unasikia? Umetoa wapi hizo nguo?
Ameiba kwa kamba.
Umetoa wapi? Nyinyi watu wale mnaharibu nguo ya
Ameiba kwa kamba.
Sasa mimi hiyo haikuwa shida juu kushikwa mtu yote anaweza shikwa.
watu hapa. Nyamaza, unaongea nini?
Lakini sasa shida yangu ni vile walinishika.
Nyamaza. Nyamaza haraka.
Juu unajua kuna vile unaweza shika mtu hata yasikie sawa nimeshikwa. Lakini sasa vile walinishika after hata kutolewa kwa sel nilipelekwa hospitali sababu walinichapa.
Stupid. Kwanza ekelea hii kofi.
Afisa, acha nitoe hizi tumwonyeshe.
Leta, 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 leta.
Ay, usitoe madamu,
Utajua
Shikilia hapa.
usitoe.
mkono wa serikali ni mrefu.
Unaongea na nani?
Unasikia? Nyamaza.
Unaongea na nani?
Eh? Nyamaza bana.
Imetosha.
Usiangalie mimi.
Lakini kama ningekuwa naulizwa, niulizwe Njuguna, unaona aje? Mimi ningesema polisi wanafaa kuangalia kazi yao. Juu hii ni kazi yao na hii ni biashara yao, unaona? Na tena ujue kama hakuna watu kama sisi, watu wanakosea kosea, hao watu hawana kazi. Hao polisi wanafaa kuangalia kazi yao vizuri. For one, kila siku wanatoka Kiganjo, wanakuja wengi. So ni kumaanisha wako wengi zaidi ya wahalifu. So wanafaa waangalie wahalifu vizuri.
Eh, jamaa anaendelea na biashara. Habari yako bana?
Ah, sasa usiogope, si ni marafiki wako.
Kila kitu iko sawa. Habari ya biashara.
Manguo unaibaiba tu kwa kamba. Nice.
Mtu anakuja anakushika, anakuuzia sera, anakuambia sasa wewe wacha mimi nikushike hii design.
Kazi nzuri kabisa.
Na yeye mwingine anakuambia hapana. Unaona vile anakushika, mimi nitakushika vizuri kushinda aje? Kushinda hivyo.
Sasa tutaenda na wewe, lakini usubali kushikwa na mtu kama huyu. Unajua huyu ni regular police. Mimi mtu kama mimi ni special forces kutoka special branch. Unajua do you want to feel special bana?
Naweza penda.
Eh, kitu rahisi, si ndio?
Sasa huyu ako na advantage gani kwako? Mimi nitakutwakia kwanza eh? Before nikushike nikupeleke kwangu, unajua tu, si ndio? Hebu fikiria sasa, unataka nani akushike?
Heri wewe.
Eh, si ndio?
Lakini unanichanganya.
Na kuchanganya kiaje? Juu ya kutwak. Ah, hizi nazielewa.
Sikiliza bana, wewe ni mtu aina gani? Wacha nikwambie mimi kwanza, mtu kama wewe si wa kupeleka ndani. Wewe ni mtu risasi direct. Na wacha nikwambie risasi yangu ni special. Nimetreat na quails, mayai ya quails bana. Wewe ni mtu nikikuchapa moja naenda mbinguni direct. Hata uhitaji Mungu ati akuje. Maba unasikia tu na fly namna hii. Wacha nikwambie hakuna mambo mingi bana.
Kwa hivyo hakuna mambo mengi.
Wewe ni mtu aina gani? Ni maneno tunamaliza hapa. Namna gani?
Tumalize kiwanaume.
Si ndio wanaume bana. Kumbe hata unajua.
Songa hapa sasa. So umesema unataka nikushike? Ah, karibia sikumi, karibia, si ndio? Alafu unajua sasa before nikushike tutapigwa ka selfie kamoja ndio tu.